Back again tena kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama kengele pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa ni unyama wa kutosha. Wiki hii bana, nilikusogezea story kuhusiana na issue nzima ambayo bado inaendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambayo inamhusu GIGY Money pamoja na Official Nandy. By the way, GIGY Money ameendelea kuweka wazi zaidi kuhusiana na chuki yake kwa Official Nandy, na sababu nzima ya ugomvi wao kwa stori za chini chini, inasemekanika kwamba kuna dili ambalo GIGY Money alitakiwa alifanye lakini Nandy akamzunguka, na hiyo ni kwa mujibu wa GIGY Money alipofanyiwa interview kwenye Big Sunday wiki iliyopita ya Wasafi TV. Sasa leo GIGY Money alikuwa ana interview pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. By the way, walipiga story nyingi sana, na story kubwa ambayo bado inaendelea kutrend ni kuhusiana na bifu lake pamoja na Nandy, na ameendelea kutema cheche nyingi sana kuhusiana na chuki ambazo bado anaendelea kuzipandikiza kwa Nandy. Chukua time yako kuenjoy hapa, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Amber Lulu ndo type yako. Wakina Nandy waachie sijui nini nini, wana maisha. Maisha gani? Which maisha are you talking about?
Sikafanikiwa kwenye mziki.
Kafanikiwa kwenye mziki upi? Nafasi yake ni ya Ruby. Mnajua kwa nini Ruby hawezi anafanya nyimbo lakini haendi? Chunguzeni, haya ni maisha. Nyi vipi?
Basi mama utatuua.
Yaani mnaongea tu nafasi yake kapewa mtu. Yeye okay ni msanii. Kwa nini ya mwisho Fiesta upepo ulipiga akashindwa kuperform? Mungu yupo. Mungu yupo. Upepo umepiga ameshindwa kuperform. Kuna vitu Mungu anaongea, mimi ni Gigy, afu mimi nitakujaga kufa kwa mdomo wangu. Ila mimi nimesema sito. Siwezi kuongea yote kwa sababu mtu hata alofanya wema mwenyewe kama na ubaya na bado naongea naye. Unaweza kufanya jambo, sio yote wewe uliumbiwa wewe, kila dili wewe. Tuko wasanii wangapi? Tuko wangapi?
Kwa kila dili zote zinazokuja ni kwa yeye
Akiona tu yeye mtu ana dili anajipeleka, anataka kuchukua, na sio mimi tu nakwambia kwamba mimi nimemind. Mpaka nimesikia wengine na maana nikaona kumbe sio mimi tu. Kuda deki tudili naye basi. Baridi. Sio roho nzuri, hiyo ni roho mbaya. Huwezi kupata wewe riski mafungu saba kweli. Kila mtu ana moja, tugawane. Tuwe level. Unafikiri Tanzania ilikuwa hivi miaka ya nyuma tulikuwa tunajulikana manchi kibao. Hamna msanii anaenda mbele tena. Wakina Lina walikuwa wanasafiri, wakina Lecho, wakina Vanessa wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hata Beti na Zuchu na Chamngaza.